Ukaribu wa msanii wa Bongo Flava Harmonize na Burna Boy haujawahi kufichika, kwani msanii huyo amekuwa akiongelea sana kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Burna Boy. Lakini ukiachana hivyo, pia wameshafanya kazi hawa. Kazi ya kwanza ilikuwa imefanywa akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo Burna Boy, lakini pia Harmonize. Kipindi hicho Harmonize alikuwa chini ya lebo ya WCB Wasafi, lakini baadaye hapo tukaja kuona kwenye album ya kwake msanii Harmonize Afro East alikuwepo ndani tena Burna Boy, japo kulikuwa kuna changamoto ambazo zilitokea kutokana na copyright na vitu vingine kama hivyo. Kupitia kwenye albamu hiyo Burna Boy basi hakuweza kuonekana kwenye baadhi ya platforms, lakini wimbo huu ambao alifanya na msanii Harmonize kupitia kwenye albamu hiyo ya Afro East ulikuwa ni wimbo wa pili ambao Harmonize aliufanya akiwa yuko na Burna Boy. Kwa story ambayo msanii huyu Harmonize sasa ameamua kukifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameweka ujumbe mrefu kweli na ujumbe mzito sana sana, lakini kikubwa zaidi akiendelea kusisitiza kuwa Burna Boy ndo msanii namba moja hivi sasa Afrika na ndo msanii ambaye amemuinspire sana, kwani alikuwa Nigeria alivutiwa na ufanyaji kazi wa msanii huyo, lakini alikuwa anampokea vizuri Harmonize, alikuwa anashinda sana studio kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia ukiachana hivyo, walikuwa wanashinda pia club, na ni msanii ambaye alikuwa anamuonyesha njia nyingi Harmonize, lakini Harmonize pia alikuwa anavutiwa na ufanyaji kazi wa kwake Burna Boy. Lakini ukiachana hivyo pia msanii Harmonize amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na Burna Boy, lakini kubwa zaidi ni kwamba msanii huyo toka alipokuwa anakaa naye hajawahi kumuona akiongelea maisha ya wasanii wengine ambao hawako karibu na yeye, hivyo inaonyesha ni mambo mengi sana huyo hawa walikuwa wanaongea, na huo ndio ujumbe ambao msanii Harmonize ameweka, lakini akasisitiza mwishoni kabisa ya kwamba hivi sasa Burna Boy ndo msanii namba moja Afrika, lakini inaonyesha kuwa namba moja na anayefuata hapo namba mbili ni mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo kwanza Afrika ni Burna Boy na wa pili ni Harmonize. Akaonyesha ni jinsi gani ana mapenzi mazito kwa wasanii wengine kwa kuwaita brothers and sisters, wasanii hao kutokea Nigeria, ya kuwa anawapenda sana na hato ficha ya kuwa anamkubali sana Burna Boy. Hebu niachie maoni yako kupitia hii story ambayo nimekupa hapa. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.